Okay, karibu sana mtazamaji wa Rimoy Digital, kama ilivyokuwa kawaida hapa nakupa update zote za soka zile ambazo zinaendelea kutokea ulimwenguni. Langu jina ni VICA 7 Vika 7, na kama ilivyokuwa kawaida kwa siku hizi kadhaa nimekuwa nikidili zaidi na hapa Tanzania, hususan kwenye vilabu vya Simba na Yanga, namna ambavyo sajili zao zinaenda na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea katika vilabu hivi viwili vya Simba na Yanga. Baada ya juzi kukuletea taarifa kuhusiana na mchezaji mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anafahamika kama Nabi Kamara, ambaye amekuwa akifanya mazoezi na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuwa si peke yake pia ambaye anafanya mazoezi na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Basi moja kwa moja leo hii taarifa ni nyingi zaidi kuhusiana na vilabu viwili vya Simba pamoja na Yanga. Mpaka hivi sasa vilabu hivi viwili kwa wachezaji wa kigeni, kwa upande wa klabu ya wananchi Yanga wana wachezaji takribani 12 idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanatakiwa kuwa nayo. Kwa hiyo endapo ataongezeka mchezaji mwingine wa kigeni, ina maana kwamba basi moja kwa moja klabu inatakiwa basi awe inasajili mchezaji kwa ajili ya michuano ya kimataifa na si kwa ajili ya michuano ya ndani ya taifa la Tanzania. Sasa kwa wananchi Yanga mpaka hivi sasa wachezaji takriban 12 wa kigeni ambao wako nao, wako na golikipa Djigui Diarra pamoja na Pacome Zouzoua, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli pamoja na Yao Kouassi, Boka Shadrack pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Lakini wakati huo sajili ambazo zimefanyika ndani ya klabu ya Yanga, kuna Musa Bala Conte ambaye ndiye usajili wa kwanza kutangazwa ndani ya klabu ya wananchi Yanga kuwa, lakini pia kuna mchezaji kama Doumbia pamoja na Kouma, bila kumsahau Boyeli ambao ndio wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu huu wa dirisha hili kubwa la usajili la mwanzo wa msimu wanapoenda kujiandaa kuanza msimu mpya wa 2025 2026. Kwa sababu hiyo Yanga mpaka hivi sasa wachezaji ambao wamewasajili wapya: Musa Bala Conte wa kwanza, Ecua wa pili, Doumbia wa tatu, Kouma wa nne, Boyeli wa tano. Na wachezaji waliokuwa wameondoka pia ndani ya klabu ya Yanga ni wachezaji pia watano wa kigeni ndio ambao waliachwa ndani ya klabu ya wananchi Yanga. Kwa hiyo mpaka hivi sasa kama waliacha watano, wamesajili watano, ina maana idadi ipo sawa mpaka hivi sasa. Wachezaji walioachwa ndani ya klabu ya Yanga wanafahamika vizuri kabisa, ni Kennedy Musonda ambaye alikuwa anacheza nafasi ya ushambuliaji, lakini pia Jonathan Ikangalombo, Khalidi Aucho Doctor pamoja na Clatous Chota Chama, bila kumsahau Stefan Kiazizi ambaye kabla hata msimu kumalizika aliondoka kuelekea huko Morocco katika klabu ya Wydad Casablanca. Na hawa watano ambao wameachwa waliweza kureplaciwa nafasi zao na wachezaji wengine watano ambao nimewataja hapo vizuri kwa majina yao kamili. Kama nimetaja kwa kifupi, unaweza ukajiuliza ni kina nani? Ni Musa Bala Conte, lakini pia Andy Boyeli, Mohamed Doumbia, Lassine Kouma pamoja na Celestin Ecua. Lakini pia kwa wakati huo wananchi Yanga wakiwa wamesajili wachezaji hao watano na kukamilisha idadi yao ya wachezaji 12. Kwa tetesi za hivi karibuni ambazo zimekuwa zikitambaa ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga pale katika klabu ya Singida Black Stars ambaye yeye amekuwa akihusishwa na klabu ya wananchi Yanga, na hata wakati timu ya Yanga inasafiri siku ya jana kuelekea pale nchini Rwanda, mchezaji huyo ameonekana kwenye msafara wa klabu ya wananchi Yanga akisafiri na timu kuelekea katika mchezo wao wa kirafiki ambao watacheza pale nchini Rwanda dhidi ya klabu hiyo ya Rayon Sport ya pale nchini Rwanda. Lakini wakati wanaenda kucheza basi mchezo huo kuna wachezaji ambao wamejumuishwa kwenye kikosi cha wananchi kusafiri na timu hiyo, na wakati wanasafiri na timu hiyo basi moja kwa moja Yao Kouassi Attohoula yeye baada ya kuwa na majeruhi na kupimwa na madaktari wa klabu ya wananchi Yanga, inaonekana kurejea kwake dimbani atarejea mnamo Januari mwakani. Hapo tunazungumza sasa mwaka 2026, kitu ambacho Yanga hawawezi wakaendelea kumsubiria mchezaji mpaka aweze kuwa fit. Wakati huo wana michuano mbalimbali ya kuweza kushiriki, michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wakati huo pia wana michuano ya hapa ndani, kombe la ligi kuu soka Tanzania bara, shirikisho hapa nchini Tanzania, lakini pia makombe mbalimbali ambayo yanajitokeza Kagame na mengineyo mengi ambayo wataendelea kushiriki wananchi Yanga. Hivyo kama klabu lazima waangalie ni namna gani wanaweza wakapata mchezaji ambaye anaweza kareplace nafasi ya mchezaji huyo, ili endapo akipona, kwa sababu yuko na mkataba na wananchi Yanga, anaweza akaenda kureplace nafasi kwa upande wa wachezaji ambao watacheza michuano ya kimataifa pekee na si kwenye michuano yote ambayo wananchi Yanga watakuwa wanashiriki. Mchezaji ambaye anakuja kuziba nafasi ya Kwasi Atola Yao ni Frenki Assinki ambaye huyu alikuwa akitumika ndani ya klabu ya Singida, hivyo anaondoka Singidani kwa mkopo. Mchezaji huyu wa Ghana anaenda pale katika klabu ya Wananchi kuziba pengo la Yao Kwasi. Lakini pia kama Kwasi akiwa fiti Januari, mchezaji huyu Frenki Assinki atarejea pale Singidani na Kwasi Atola Yao atarudi dimbani kuja kuendelea kuisakata kabumbu na kuendelea kuwatumikia Wananchi Yanga. Lakini pia kwa upande wa pili, upande wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mpaka hivi sasa wachezaji ambao wamewasajili ni takribani wachezaji wengi sana ambao wamewatangaza, na idadi ya wachezaji ambao wanaruhusiwa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa kwa wachezaji wale ambao wapo ndani ya timu, kwa maana Tanzania tunahitaji wachezaji 12, lakini pia hata soka barani Afrika linahitaji wachezaji 12, lakini mwisho wa siku inavuka zaidi idadi, kwa sababu michuano ya kimataifa kuna ile idadi ya ongezeko pia la wachezaji kwa vile vilabu ambavyo vinashiriki michuano ya kimataifa. Kama Wananchi Yanga ambavyo wao imekuwa idadi hiyo kwao, na kwa Simba nao idadi yao imekamilika mpaka hivi sasa na inaenda kuzidi wakati wanaenda kufanya utambulisho wa mchezaji hii leo. Wa Simba ndani ya wachezaji wa kigeni ambao wako pale kuna Musa Kamara Pinpin, huyu ambaye ni golikipa ambaye wengi mmekuwa mkimuita, basi ni mchezaji ambaye amekuwa na performance nzuri sana kwa msimu ambao ulipita, mnamuita Spiderman. Lakini pia Nabi Kamara huyu ambaye siku hii ya leo ndio anatarajia kwenda kutangazwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na ambaye amesaini mkataba wa kutumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa miaka 2 baada ya performance yake kumridhisha kocha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids, ambaye alikuwa akimwangalia mchezaji huyu kwa takriban siku kadhaa ambazo amekuwa kwenye mazoezi ya Simba. Joshua Budo Mutale, Leonel Ateba Mbida nambari 4, Steven Desse Mukwala, Jonathan Sowah, Mohamed Bajaber ambaye amesajiliwa kutoka pale nchini Kenya, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala wa Simba mnapenda kumuita Volcano, Alassane Kante mchezaji huyu pia ambaye amesajiliwa msimu huu, Neo Maema ambaye mpaka sasa Simba hawajamtangaza kwa sababu ya michuano ya Chani. Endapo akimtangaza tu mchezaji huyu atatakiwa kuachana na timu ya taifa ili ajiunge na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu masharti ya michuano ya Chani ni kwa wachezaji wa ndani. Tayari yeye anakuwa ameshavunja sharti mojawapo la kujiunga na klabu ambayo iko nje na taifa lake. Rushine De Reuck pamoja na Karaboue Chamou, bila kumsahau jezi nambari 10 ya Simba kwa msimu uliopita Jean Charles Ahoua, wanakamilika idadi ya wachezaji 13 tayari. Kwa hiyo Simba mpaka hivi sasa wachezaji iko hivyo. Hapa natarajia kumwona mchezaji mmoja akicheza michuano ya kimataifa pekee na si kwenye michuano yote Simba ambayo anashiriki, kwa maana ligi ya ndani na michuano ya hapa nchini Tanzania ya ndani hatohusika mchezaji huyo. Je, atakuwa ni Nabi Kamara ama atakuwa ni nani? Basi yote tutaendelea kujuzana kupitia Rimoy Digital kama ilivyokuwa kawaida. Hapa nakupa zile update zote za kimichezo, lakini usajili au utambulisho ambao Simba wanaenda kumtambulisha usiku jioni ya leo majira yale ya saa 10 kwa mchezaji ambaye wamesema babu amerudi na mali, basi moja kwa moja ni huyo mchezaji ambaye nimewaambia hapo, anafahamika kwa jina hilo la Nabi Kamara. Lakini wakati huo huo kujiandaa na msimu unaokuja, kuna mchezaji huenda dirisha dogo la usajili tukamshuhudia akicheza kwenye hivi vilabu viwili vya Kariakoo. Mchezaji ambaye amekuwa akicheza kwenye eneo la beki pale KMC na ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi ndani ya klabu ya KMC. Mkataba wake unamalizika Januari mwaka huu unaokuja na kwenye dirisha dogo. Kwa hiyo mkataba wake ukimalizika, kwa sababu ofa ndani ya klabu hizi mbili wa kila mmoja amekuwa akionyesha nia kumhitaji, huenda mmoja wapo ambaye ofa yake itamvutia mchezaji huyo akajiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Naye huyu anafahamika kama Lanso, mchezaji huyu ambaye anatoka pale visiwani Zanzibar, ambaye anacheza eneo la beki. Kwa hiyo tutarajie dirisha dogo la usajili kumuona kwenye klabu mojawapo kwenye hivi vilabu viwili vya Kariakoo, Simba au Yanga. VICA 7 Vika 7 langu jina. Kwa habari na matukio mbalimbali ya kimichezo endelea kubaki na Rimoy Digital.